Maonyesho ya biashara baina ya Tanzania na Misri watakuwepo hapa kwa muda wa siku 5, na ambapo wataonyesha bidhaa zao kwa ajili ya kuweza kupata wabia wa kibiashara kwa upande wetu wa Tanzania. Katika maonyesho haya tumetembelea kampuni mbalimbali ambazo zinatengeneza bidhaa kadhaa za umeme, za viwandani, za madawa na vifaa tiba na vingine vingi. Kwa hivyo ni fursa muhimu sana kwa makampuni ya Kitanzania, kwa wafanyabiashara wetu kuweza kuja hapa na kuweza kujionea na kuweza kufanya mazungumzo na wafanyabiashara wa Misri ili tuweze kuwa na mashirikiano ya kibiashara. Tumekuwa na mahusiano ya kibiashara ya muda mrefu ambayo sasa tunataka kuyatafsiri kwa maana ya kivitendo, kibiashara. Volume ya biashara au urari wa biashara baina ya nchi zetu mbili bado haujafikia kiwango kikubwa, na juhudi hizi zinafanywa makusudi ili tuweze kuona kwamba volume ya biashara au urari wa biashara baina ya nchi mbili unaongezeka kwa kiasi kikubwa sana. Wito wa Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ulikuwa ni kuweza kuhakikisha kwamba nchi zetu za Kiafrika zinafanya biashara baina yao. Kwa hivyo hii ni hatua nyingine ambapo tunaona kwamba sasa nchi yetu ya Tanzania na wenzetu wa Egypt tunakuja pamoja katika kuweza kutafsiri kivitendo kauli za viongozi wetu. Tulikuwa na hivi karibuni mwaka uliopita tulikuwa na Mheshimiwa Rais Al-Sisi aliyekuja hapa, na mkazo mkubwa walipozungumza na mwenzake Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ilikuwa ni kuweza kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wetu wanafanya biashara, wanaongeza biashara baina ya nchi zetu. Kwa hivyo tuko hapa kama ni namna na kama ni mbinu ya kuweza kuwaweka pamoja wafanyabiashara waweze kufanya biashara zao inavyohitajika. Nafurahi kuweza kuona kwamba tuko pamoja na Rais wa Chamber of Commerce kwa upande wetu, tunao watu wa TPSF na tunao wafanyabiashara wa kutosha hapa. Wapo hapa kwa ajili ya kuweza kuchangamkia fursa zitakazotokana na wiki hii ya maonyesho au ya engagement hii baina ya Misri na Tanzania.
Ni lengo ni kustawisha biashara kati yetu na wenzetu, na biashara inakwenda across the world. Kwa hiyo ni jukumu letu la kimsingi kabisa kuhakikisha kwamba tunafanya kila tunaloweza katika juhudi za pamoja na serikali ili biashara zifanyike, lakini pia uwekezaji uweze kuongezeka na tufikie azma yetu ya viwanda, lakini zaidi kwa vitendo, sio kwa maneno. Maneno tumeongea mengi sana, nasisitiza kwa vitendo ili tuweze kufika tunakokwenda. Kwa hiyo hii ni mojawapo kwamba wafanyabiashara wetu wanakutana na hawa wa Misri, na kama mlivyosikia, nadhani tasainiwa makubaliano ya kuweka kiwanda cha madawa hapa, wengine wanaendelea kuongea nao ili tuweze kufika tunakoenda.